Elimisha mtoto wa kike, umeelimisha familia.
Sana.
Elimisha familia. Unaweza ukaona kwamba kuna mahali fulani baba anaweza akakimbia familia kwa sababu ya njaa ya siku moja siku mbili, lakini mama atasema hivi, nitabakia hapa mpaka nione dakika ya mwisho kwamba kitu kiko nafanyika.
Atasema nitabaki hapa.
Kwa hiyo kumbe kama mtafika mahali kwamba sawa, mnao wameishia kiwango fulani cha elimu, sio kupenda kwao. Kuna mahali kuna familia imepasuka, imebomoka, imefanya kitu gani, anakwendaje kutoka katika hatua nyingine. Kwa hiyo ukisema unamsikiliza mmoja, kila mmoja anakuambia jambo lake ambalo limemkuta, unabakia badala ya kuelimisha unabakia na wewe mwenyewe unalia, simanzi na kushika shikwa na ile unani.
Sana. Sana.
Lakini kumbe ukiwapa kuna kuiwa encourage sasa watoke kwenye utegemezi ule na kusema kwamba tumebweteka hapa, ndio maisha yameishia hapa. Kuna hatua nyingine ya kutoka pale walipo na kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo kwa niaba ya kiongozi mkuu wa mkoa pamoja na katibu tawala, kwa niaba yake tuwakaribishe sana wenzetu katika jukumu hilo ambalo mmekuja, na ofisi itakuwa pamoja kuwasaidia kwa lolote lile ambalo mtakuja kutaka msaada.
Nashukuru sana.
Wenzangu hapa watawatambulisha katika utaratibu huo. Ulinzi kama ambavyo nimezungumza, mtakwenda kupata vizuri kabisa na mtakwenda kufanya majukumu yenu pasipokuwa na shaka wala wasiwasi wa aina yoyote ile.
Nashukuru.
Mimi naomba nikukaribishe sana, karibuni sana.
Asante sana. Asante. Sasa ni watawekea ulinzi kwa ajili ya kufanya kazi vizuri kwenye mkoa mzima wa Pwani.
Mm.
Lengo ni kujitambulisha kama mwana Nakongo kutoka mkoa wa Pwani na ngazi ya taifa. Pia mimi ni mhazini ngazi ya taifa kwenye Nakongo.
Okay.
Tunachukua kujadili nacho kwanza kabisa kabisa tuna vipaumbele ambavyo tumeviweka kama Nakongo Taifa ambavyo tunakwenda kufanya navyo kazi kwa kipindi cha miaka 3. Kwa mwongozo wa katiba yetu ya sasa wanafanya kazi kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tutakaenda kufanya sisi hapo, cha kwanza kabisa ambacho tunaenda kukifanya, kuasisi baraza. Tuna baraza la wilaya, tuna baraza kuu la taifa ambalo linasimamiwa chini ya mwenyekiti wetu Mr. Makala. Lakini tunakwenda kuimarisha mahusiano kati ya sekta na serikali na wadau wengine. Lakini pia tunaenda kujenga uwezo wa mashirika. Kuna mashirika madogo chini yanafanya kazi kubwa sana, lakini hawajui mifumo na mambo mengineyo. Tunakwenda kujenga uwezo wao. Pia kujenga mazingira wezeshi kwa sekta, kujua zile taratibu na kanuni ili waweze kupata ruzuku za kufanya kazi. Lengo na madhumuni, kila mtu amesajiliwa kwa ajili ya kusaidia serikali kwa sekta yake ambayo ameiombea kufanya kazi, maana tukapata usajili. Lakini sasa hawezi kufanya kama vile misingi mingine haitambui, na anatakiwa pia awajibike kwenye serikali. Tunakwenda kutoa hiyo uwezeshi. Pia tunaenda kupashana habari sisi kwa sisi. Sasa hivi kuna nini? Kuna jambo gani? Nikiwa tufanyaje sisi kwa sisi kama sekta zisizokuwa za serikali kwa ajili ya lengo la kuisaidia serikali. Kuhamasisha wadau kufuata sheria na taratibu za nchi. Sisi tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya nchi kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwenye jamii, lakini pia turudishe mrejesho kwenye serikali. Mfano, nimefanya kazi Mipeko, nimetoa elimu kwa mfano, au nimejenga dawati shule, nimenunua madawati kama sekta. Lakini kama sijatoa taarifa ile haijapanda kwenye ngazi ya wilaya, haijapanda kwenye ngazi ya mkoa, bado kwenye vipaumbele vile vya taifa naona kama kitu fulani hakijafanyika sehemu, kumbe kimeshafanyika. Na kwa sisi sasa tuende sawa sawa na jinsi ambavyo serikali inavyosema, tutoe taarifa zetu ziende kwenye mlengwa ule wa kiserikali, tuonekane wote tunasukuma gurudumu moja kwa ajili ya nchi yetu isonge mbele zaidi kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa hivi Tanzania imefanya kazi hii na hii na hii, sasa hivi wananchi wamenufaika hiki na hiki na hiki, wote tukiwa gurudumu moja kwa ajili ya kuleta mafanikio makubwa kwenye nchi yetu. Lakini pia tunakwenda kushirikiana tunakujenga kati ya ajenda ya kikanda na kimataifa. Kuna mataifa mbalimbali tumeingia nao sisi mikataba mbalimbali, kama nchi imeingia mikataba, lakini sisi ndio tunakwenda kuitekeleza kama sekta zisizokuwa za serikali, na serikali inakwenda kutekeleza kama vile serikali. Kwa hiyo sisi na serikali kama pacha, tunatofautiana ni majengo tu, lakini sasa wote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tukasimamie hiyo, tukaangalie hiyo mikataba ya kikanda na ya kimataifa, tukafanya kazi kama timu moja.